Kuna story naona ina trend huko mtandaoni, na mimi pia nimekutana nao TikTok, nimeona ina trend, kwa hiyo nataka ni share na nyinyi kitu kimoja. Kuna mshikaji inasadikika ni mwizi na ameiba sehemu, kwa hiyo raia wenye hasira kali wamembananisha, wanataka kumuua, washampiga sana, washamtia pila. Mungu si Asumani, mama yake amepata taarifa kwamba mwanao tulikuwa tunakwambia kila siku ni mwizi, leo amekamatwa, anauawa huko. Mama amepatwa na mstuko, kwa hiyo kupatwa na mstuko, so amekimbilia eneo la tukio. Kweli amemkuta ni mtoto wake bwana, na ameshavishwa pela. Mama alipiga kelele tu kwa uchungu, msiniulie mwanangu, msiniulie mwanangu. Watu wakawa waelewa, wakasema huyu ashatuliza sana, ashatutia sana hasara, huyu leo lazima afe aondoke. Yule mama kwa uchungu na mapenzi ya mtoto wake amekwenda kulivaa lile pila, akasema mkitaka kumuua huyu basi mniue na mimi, mkitaka kumtia moto mtoto wangu mnichome na mimi moto. Hii inaonyesha jinsi gani mama huwa ana upendo, yuko tayari atoke na nafsi yake kwa sababu ya upendo wa mwanao. Hichi kitu huwezi ukakipata kwa mwanamke wa aina yoyote yule. Bro, kumbuka sana mama yako.